Naitwa Asharaf Shemoka, ni mhifadhi wa wanyamapori mkuu, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori. Hivi leo tumejumuika hapa kuleta wanyamapori nyumbu watatu, dume mmoja na majike wawili, na pofu dume mmoja na majike wawili. Wanyama hawa tumewatoa katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru, Arusha, na katika shamba moja la ufugaji wa wanyamapori kule Maji Chai, na hivyo tunafurahi tumewafikisha wanyamapori wakiwa na hali nzuri. Bila shaka wananchi wa mkoa wa Ruvuma watafurahia. Huu ni mpango wa awali, lakini tutaongeza wanyama kama mbuzi mawe, kongoni, swala pala na wanyama wengi kadri itakavyowezekana. Eneo hili ni kubwa, linahitaji uwekezaji mkubwa, pia linahitaji kuwekeza wanyama kwa awamu. Ukikamata wanyamapori kwa mara moja wengi, pia kuna changamoto ya malisho. Ni lazima kuweka wanyamapori kwa awamu. Awamu ya kwanza we plan kuweka wanyamapori 26, lakini tutaendelea kuweka kadri malisho yatakavyokuwa yakiimarika. Pia tuna mpango wa kuanzisha bustani ya wanyamapori pia humu ndani. Unajua hii ni bustani, lakini wanyama wanajilia huru, lakini pia kutakuwa na kabustani kadogo ambako wanyama pia watakuwa kwenye enclosure vidogo vidogo wakipatiwa mahitaji.
Kwa jina naitwa Kenneth Sanga, ni kamanda wa kikosi dhidi ya ujangili kanda ya Kusini, na vile vile ni mkuu wa hili eneo ambalo ni hifadhi ndogo au tuseme bustani ya wanyamapori ya Luhira, ambapo kuna wanyamapori mbalimbali katika eneo hili, na mipangilio mikubwa iliyopo hapa ni kuongeza wanyama, na hivi leo tumepokea wanyama wengine, wanyamapori mbalimbali kwa ajili ya kuongeza, na mipango yetu ni kuongeza wengi zaidi. Kinachoweza kuongezeka hapa ni idadi ya watu wanaotembelea eneo hili, kwa maana kwamba ya watalii. Tunategemea watalii wa ndani wengi wa mji wa Songea, tupate watu mbalimbali waje kutembelea na kujionea fursa za wanyamapori waliopo katika nchi yao. Hawa waliopo wametoka maeneo mbalimbali, lakini wameletwa hapa ili kuweza kuwaelimisha na kuwafurahisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma, mji wa Songea na mikoa ya jirani kama Mbeya, Mtwara na maeneo yote ya karibu hapa. Wanyama walao nyasi kwa sasa hivi watakuwa wameongezeka sana, kwa sababu tuko na pundamilia wapatao 7. Sasa hivi tumeongeza hawa aina ya pofu watatu na nyumbu watatu. Wapo na swala vile vile, kuna swala pala wako kama watatu. Wako hawa daika ambao tunaita ngorombwe, wako idadi yao ni kama 30 na kuendelea. Kwa hiyo kwa idadi hii tunaona ni wanyama wengi na wengine zaidi wanaendelea kuletwa. Tunatarajia sasa mwitikio utakuwa mkubwa. Ujio wa wanyama huu utakuwa ni chachu.